Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Tupo ama tumemtembelea mtunzi wa kasida Zanzibar almaarufu MC Muba. Nadhani wengi wanamjua na wengi tunamjua kwa kazi zake ambazo ameweza kuwatungia kasida watu wengi, waimbaji wengi wa kike na wa kiume. Leo hii tumemtembelea maeneo ya kwao na tumemkuta nje tu baada ya kumshtukiza. Nasi tumemwomba bwana tuweze kupiga stori mbili tatu ambazo zinazohusu swala zima la kasida. Naam, MC Muba. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema mwalimu?
Kwema, safi tu.
Za miaka mingi bwana.
Safi tu.
Miaka yote tumekuwa tukipiga stori kwa kutumia simu. Leo bwana tukasema hapana, leo tukutane na MC Muba tuweze kuzungumza naye mawili matatu.
Ni jambo la heri, ni jambo zuri sana. Kutembeleana ni jambo la muhimu, kuweza kubadilishana mawazo, kuongea mambo tofauti tofauti. Vizuri.
MC Muba, tunaanza sasa hapa ambapo tunataka tuanze. Mwalimu, tumeona katika tasnia hii ya kasida hapa Zanzibar imekuwa kubwa sana, hasa upande wa waimbaji. Sasa tunakwenda katika uimbaji huu. Wakati wa mwanzo tulikuwa tukiwaona akina Hafizi, lakini akina Juma Faki, kwamba wakiwa wao ndio wenye majina makubwa sana hapa Zanzibar, lakini wakati huu tunaona majina ya kiume kama yamekufa kufa hivi, watoto wa kike ndio wako juu. Unadhani sababu ama ni nini?
Unajua kila kitu kinakuwa kina muda wake, na ni kweli kama ulivyoniuliza, kasida kiupande wa wanaume kidogo soko limekuwa chini na mabadiliko makubwa yamefanyika kwa upande wa wanawake. Na unajua kuna watu wamesafa sana, tukiwazungumza kama Ukhty Asha, Ukhty Adila, Dida na watu wengine. Wani wamesafa sana kwa sababu kwa kipindi kile ilikuwa wao kutoka ilikuwa ni ngumu. Lakini sasa wamepigana baada ya Dida kutoka pale, kwa sababu Dida ni mtu wa mwanzo kutoka pale. Baada ya kutoka tukaona na Asha na Adila nao wamefuatia. Baada ya kutoboa pale tu Asha na Adila, basi majina ya wanaume yote yalikufa kutokana na shughuli mambo haya sana maholini, watu wanakuwa wanapenda sana waimbe wanawake. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo sababu kubwa. Kwa hiyo baada ya Ukhty Asha na Ukhty Adila kupenya pale, ndo akaja wakaibadilisha ule mfumo mzima wa ile tasnia. Kwa maana hiyo tasnia ikawa kubwa kwa upande wa wanawake na kodi nyingi wakawa wanazichukua wao. Kwa hiyo pale kwa kipindi kile tayari kiupande wa wanaume, wasomaji wa kiume wakawa wanashuka kiwango tu siku zinazokwenda. Sio kama wanashuka kiwango, wanaweza kusoma vizuri, lakini kwa upande wa kuhiti, maana yake wanawake watakuwa na hiti kwa sababu wao ndo wanaokwenda mashuleni sana na wanasoma, si masiara, wanasoma.
Au labda ni pia utunzi.
Na utunzi pia, kwa sababu na watu ambao wanawatungia au watu sio watu wepesi.
MC Muba, tukizungumza mwanzo tunasema kwamba Ukhty Shara ndo mtu ambaye unamsimamia na kumwandikia utunzi mzima wa kasida. Labda pia nataka kufahamu Ukhty Shara ni mtu wa aina gani kwako?
Ukhty Shara kiupande wangu ni mtu ambaye naheshimu na tunafanya kazi, yani hatujai kugombana wala hatujai kukwaruzana. Yani unampa kitu, yani anafanya vile ambavyo unataka. Ukimwambia bana pita hivi, fanya hivi, fanya hivi, basi na yeye ndo anavyofanya vile vile.
Lakini pia MC Muba, kuna tetesi ambazo zinazozungumziwa na hii mimi nadhani ni katika hali ya kumshusha Ukhty Shara. Wengi wamekuwa wakimbeza kwamba ana matatizo haya na matatizo haya. Wengi tetesi tu, lakini hawana uhakika nazo. Na hii imekuwa ni tabia ambayo baadhi ya watu wakitaka kumshusha mtu kutoka cheo chake ama katika nafasi ambayo aliyokuwepo wanazungumza mengi. Labda hili la Ukhty Shara, wewe kama meneja wake, mtunzi wake, unalizungumziaje?
Jambo hili kweli, unajua mtu tayari akishatoboa na akishafikia maeneo fulani, tayari kuna watu huko chini wanataka kumshusha ile nafasi wakae wao. Kwa maana hiyo pale watakuwa wanazusha figisu tofauti tofauti, wanazusha hili, wanazusha hili leo, wanazusha ile, lakini hakuna mwenye kweli. Yani fahamu, hakuna mwenye kweli kwa sababu ukweli wa hayo mambo sisi ndo tunayajua, shanifahamu, na tayari tushakwenda kufanya hatua ambazo zinastahili kufanywa na tushajiridhisha wenyewe tu kwamba hizi issue ambazo zinazushwa sio issue za ukweli. Na tayari pia tumesema hatutoacha hivi hivi ambao wanasambaza maneno ambayo hayana ukweli wote. Tayari nishamtoa mwanasheria wangu na ile jambo nalifuatilia. Kwa hiyo hatua za kisheria zitafuatwa kwa wale wote ambao waliolizusha na waliolianzisha na wanaoliendeleza ile jambo.
Tayari liko katika mikono ya sheria na si muda mrefu majibu utaona.
Labda pia Ukhty Shara yeye analizungumziaje swala hili?
Yeye kama yeye linampeni, lakini kwa vile hata hizo tetesi zinazungumziwa si za kweli. Lina muuma tu kiasi fulani, lakini anafanya mambo yake kama kawaida kwa sababu sio kweli. Kinazungumzwa tu, lakini jambo halina ukweli wowote. Yani iko hivyo.
MC Muba bwana, tunafahamu ni mtunzi bora kabisa wa kasida hapa Zanzibar. Hebu tuambie sasa, MC Muba ukimuhitaji sasa katika malipo, labda malipo yake yapoje na utaratibu wake wa kumpata MC Muba upoje?
Utaratibu wangu uko wazi. Namba zangu zipo wazi na natumia Instagram MC Muba TZ, ukiandika tu unanipata. Lakini malipo kwa kasida moja natunga kwa shilingi 500,000.
MC Muba shilingi
500,000.
Bwana, ina maana hata mimi nikitaka kuja bwana niandae 500,000.
Itategemea, unajua inategemea na kwa sababu kuna watu wangu wa karibu ambao tunafanyia bei ambazo sio bei, lakini watu wengine mtu akija namwangalia na hali yake inavyoruhusu, lakini kuanzia hapo 500,000. Ya tena hapo itapungua kutokana na mazingira ambayo ipo nayo huyo mtu.
Sawa sawa. MC Muba, tunataka kufahamu katika msanii gani wa kasida ambaye unasema kwamba huyu nikimtungia kitu chake na katika masuala ya malipo kwamba ananilipa vizuri na ana mbambamba wanasema.
Yani tukizungumzia kwenye swala la mtu nikimtungia nafanya kitu vizuri baadaye ananilipa vizuri, ni Ukhty Asha peke yake.
Ukhty Asha?
Peke yake.
Kwa nini Ukhty Asha peke yake?
Ukhty Asha analipa. Analipa Ukhty Asha kwa sababu mimi tangu nimeanza naye kufanya kazi nimepata mafanikio makubwa. Kama unaona nimenunua, nimechukua gari tu juzi hapa hii hapa. Unajua watu walibeza sana baada ya Asha kuchukua gari yake ya mwanzo, kwa sababu yeye ana gari mbili, ana Passo alafu ana Harrier. Sasa alipochukua gari ya kwanza, watu wakaambia vipi MC, mbona wewe bado unatembea kwa miguu? Nikamwambia mambo mazuri hayataki haraka, Asha analipa vizuri. Yaani fahamu, mambo mazuri hayataki haraka, gari na mimi nitanunua. Tukaenda hivyo hivyo, tukaenda, aliposhusha Passo yake, Passo aliposhusha Harrier, maana mwanzo alinunua Passo, aliposhusha Harrier. Sasa akaniambia MC, so una kiasi gani? Nikamwambia na mimi na kitu kama milioni 9. Akanambia okay, na kuongeza hizi hapa milioni 5 nakumbuka, zikawa milioni 14, ndio nikachukua gari hapo.
Ukhty Asha.
Ukhty Asha.
Bwana.
Ukhty Asha analipa.
Labda pia katika utunzi hivi karibuni tunategemea nini kutoka kwa Ukhty Asha?
Kuna kazi kama mbili ambazo hatujazifungua maboksi bado. Kuna moja ambayo inahusiana na masuala ya Zanzibar. Hiyo itakuwa ni collabo ambayo itakuwa wasanii tofauti, lakini kuna kazi nyingine tunazungumzia utalii wa ndani hapa Zanzibar. So hiyo kazi hatujafungua maboksi ipo, na imani yangu kwamba itaenda kufanya vizuri. Yeah.
Labda mshindani wa sasa Ukhty Asha ni nani?
Sasa hivi yani kila nikiangalia naona bado.
Sio Dida?
Dida? Ngoja kwanza nikwambie kitu. Unajua wakati anatoboa Dida ilikuwa hakuna wasomaji wa kike.
Ndio.
Wasomaji wa kike walikuwa wachache. Lakini sasa angalia, baada ya kuja kina Ukhty Adila, baada ya kuja kina Ukhty Asha, baada ya kuja kuna Sheha, umeona nini kimetokea?
Ukhty Asha huyo.
Umeona nini kilichotokea? Maana yake Ukhty Asha kakaa namba moja, waliobakia wakashuka.
Na nimesikia Ukhty Asha yuko Kenya sasa hivi.
Ukhty Asha sasa hivi yupo Kenya na yeye ametangulia, mimi niko nyuma kwa sababu safari ni yetu shirika. Tunaenda zetu kwenye masuala mazima ya matamasha. Kuna matamasha kule ambayo tumeandaa. Kwa hiyo yeye katangulia, lakini mimi hapa kesho asubuhi naondoka. Ya, kesho asubuhi naondoka, tutakuwa pamoja huko. Yeah.
MC Muba, kwamba tunaona soko la Zanzibar katika upande wa kasida limekuwa kubwa sana na baadhi ya wasanii wamekuwa ni maarufu pia wanapata kipato ambacho cha kuweza kualisha familia zao, ikiwemo Ukhty Asha ni tajiri ambaye wa uimbaji kasida hapa Zanzibar, maana nimeona mpaka chuma kimeletwa. Basi ni utajiri wa hali ya juu. Labda sasa soko la Tanzania bara la kaswida limekuwa kama likipotea potea hivi. Unadhani linachangia nini, linachangiana na nini, ama kuna nini ambacho kinasababisha kwamba soko la Tanzania bara la kaswida limekuwa chini sana?
Kwanza maproducer wa hapa Zanzibar kwenye upande wa kasida wanapiga vizuri. Lakini kitu kingine utunzi, tungo. Tungo pia zinachangia. Pengine tungo zetu sisi huku tuna vitu fulani. Alafu kitu kingine pia.
Kwenye njia zile ambazo za usomaji. Kwa hiyo unakuta pengine kule wao, kwa sababu sisi tumeanza mwanzo kasida kuliko kule bara, Tanzania bara. Sasa unakuta pengine sisi njia tunazijulia jinsi ya kuzipita. Tunapita vizuri, producers anapiga biti vizuri, mtunzi anatunga vizuri. So unakuta kila kitu kimekamilia. Labda pengine mimi nahisi kwao itakuwa kidogo wanaporomoka kwenye mambo ya kasida kwa sababu ya kukosekana kwa vitu hivyo. Yaani fahamu. Kwa sababu hata ukizisikia kasida za zilizopigwa Tanzania bara, ukisikia beat tu unajua.
Unajua hii ya Tanzania bara.
Ya, unajua hii ya bara, hii ya Zanzibar. Kutokana na utofauti wale ma producers. Kwa sababu ma producers yani wa Zanzibar naweza kusema wote kwanza, yani asilimia kubwa wanajuana na wamefundishana wao kwa wao. Yani fahamu, wamefundishana wao kwa wao kwa wao, huyu kamfundisha huyu, unaweza kumkuta so Gedu kamfundisha Suma, pengine Suma kamfundisha nani, nani kamfundisha nani. So unakuta pengine inazunguka mle mle. So unakuta zile ladha zao so zipo pale pale, ingawa wanapiga tofauti, lakini unajua hii ina ladha fulani, na ikipigwa kule unajua hii hapa imepigwa wapi.
Raza fulani.
Yani mama, na kule sana kwa sababu kuna studio special kasida tu, kasida tu. Hawapigi nyimbo. Sasa kule unaweza kukuta studio producer anapiga nyimbo alafu producer anapiga kasida. So unakuta, yeah, unakuta vitu unakuta vitu viko tofauti.
Singeli, sijui nini vinaingiliana. Sasa labda ushauri wako kwa maproducer wa Tanzania bara ambao wanapiga hizi mabiti ya singe, ya nini ya kaswida, maana wao pia unakuta kama ulivyosema kwamba producer wa kasida ndio huyo huyo producer wa nini wa Bongo Flava, wa singeli, sijui wa nini, wa mapiano.
Yeah. Ngeli, piano.
Ndio maana kitu pia inaweza pia ikawa napoteza ubora. Labda ushauri wako kwa maproducer
Ushauri waje Zanzibar, waje wasome, wajifunze jinsi gani kasida zinapigwa.
wajifunze.
So mimi naamini wakija tutawafundisha. Hata mimi naweza kanitafuta, naweza kapeleka ma producers, kaambia kijana huyu kaja kutafuta, so fundisheni, atafundishwa, ataweza vizuri, na akienda kule naamini atakuwa namba moja ya kwa masuala mazima ya kasida.
Kule kuna producer mmoja kama unamjua anaitwa Mofire.
Mofaya namfahamu, mshikaji wangu sana.
Naye ni mtu wa kutengeneza hizi mabiti ya kaswida.
Mofaya anatengeneza biti za kasida, anatengeneza biti za mimi nakwambia namjua. So hii interview akiona ataona yes, dogo kweli, namjua sana.
Sawa sawa. E bana, mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tulikuwa tukizungumza na MC Muba almaarufu MC Muba. Hilo ndio jina ambalo anapatikana uzuri sana hapa ukija Zanzibar, ukiuliza tu hata mtoto mdogo hasa mtaa wa kwao huko, ukija tu ukiuliza tu MC Muba ni mtu wa aina gani, basi ni mtu ambaye sifa zake ni nyingi. Kwanza cha kwanza tumeambiwa hata tulipokuja kuuliza ni mkarimu, mwenye busara, nidhamu, lakini pia ni mtu ambaye ni mcheshi. Kikubwa subscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV, kwani hii ni ya kwako. Hakikisha tu unafanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification. Tumezungumza na MC Muba na mengi amezungumza. Zaidi zaidi bwana MC Muba ana chuma kipya. Kama hujakiona basi kitazame, rudisha nyuma. Ana chuma kipya ambacho kapewa ama niseme kimetokana na utunzi wake wa kasida. Mtunzi bora anazawadiwa kitu kizuri. Mtunzi bora anapewa kilichokuwa bora kabisa. Mimi niseme langu jina ni Ramadhani Saidi, nyuma ya kamera ni Director Haji ambaye tupo pamoja naye.